Jina langu naitwa Kicheko Mtata na hii ni Mchoraji sehemu ya kwanza, simulizi inayowahusu vijana wawili wachoraji. Kati ya vijana hawa wawili kuna kijana mmoja katika maisha yake hakuwaigi kupenda, hakuwaigi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote, hakuwaigi kufanya jambo lolote linalohusiana na mahusiano. Kifupi, tangia balehe yake hakuwaigi kupenda. Ni kijana mwenye miaka 28 akiwa na rafiki yake. Siku hiyo wanatoka wanaenda Kariakoo kununua rangi kwa ajili ya kuchora. Huwezi amini, kufika kwenye mataa maeneo ya Faya, yule kijana alimuona mwanamke mzuri sana kwenye gari. Baada ya kumuona alistuka, moyo wake ukaenda mbio, na lengo lake alikuwa anataka alisogelee gari lile kwa ajili ya kugonga dirisha la mlango, labda atapata nafasi ya kuzungumza naye. Wakati anasogea, ghafla mataa yaliruhusu, yule dada akaondoka na gari. Tukio lile lilimfanya kijana huyu aweze kustuka na kughairi safari ile. Huwezi amini, safari ile iliishia pale pale. Yule kijana akageuza na kurudi. Mwenzake akamuuliza, imekuwaje unageuza wakati lengo na madhumuni ni kwenda kununua rangi? Rafiki yake akamwambia, hapana, moyo wangu umestuka ulipomuona yule mwanamke kwenye lile gari. Nimetokea kumpenda na sijui nitamuona wapi, sijui nitampata wapi. Yule kijana akamwambia rafiki yake, hivi kweli rafiki yangu una akili wewe? Unaweza vipi kumpenda mwanamke uliyemuona kwenye mataa na haujui utampata wapi, anaishi wapi, anakaa wapi? Rafiki yake akamwambia, wewe acha tu, wewe rudi kazini, mimi nakwenda nyumbani kupumzika. Akashangaa, imekuwaje huyu rafiki yangu tumeshindwa kwenda Kariakoo, isitoshe anasema tena anarudi nyumbani, tusirudi ofisini. Rafiki yake akamwambia, basi mimi ngoja niendelee na safari nikanunue hizo rangi, alafu wewe nenda nyumbani. Huwezi amini, yule kijana alienda kununua rangi. Yule rafiki yake aliporudi akaendelea na shughuli zake. Yule kijana usiku aliamka akachora picha ya yule mwanamke alivyo kwenye gari, vile vile alivyoshika msteringi, na hajui atampata wapi. Alichokifanya, alimwamsha rafiki yake saa 12 asubuhi ile, saa 1 kasoro ilivyofika, akamwambia, chukua hii picha na mimi nichukue hii hapa, hebu twende pale Kariakoo, pale pale nilipomuona yule mwanamke, yaenda ikawa nikafanya nini, nikapata kujua. Basi wakaenda mpaka Kariakoo, maeneo ambayo gari ile waliiona. Basi wiki nzima ikakata, hakuna matokeo yoyote ya kumpata yule mwanamke. Ikapita miezi miwili, roho na nafsi yake ikawa imekata tamaa. Siku moja yule rafiki yake akiwa yuko kule kwenye ofisi yao ya kuchora, alikuja kijana mmoja kwa ajili ya lengo la kuchorwa. Akapigwa picha, yule kijana akaondoka. Wakamwambia baada ya siku 3 aje. Kumbuka yule rafiki yake ambaye ametokea kumpenda yule mwanamke haji kazini, yeye kazi yake ni kulala na kumwaza tu huyo mwanamke. Basi yule kijana aliyekuja kwa lengo la kuchorwa kama mteja, siku anakuja kuichukua ile picha. Wakati anaichukua, akiwa anaondoka, akapokea simu kutoka kwa bosi wake, ambapo ndio anapofanya kazi huyo kijana aliyekuja kuchorwa. Alipopigiwa simu na bosi wake, alihitajika arudi ofisini, kwani kulikuwa kuna barua anatakiwa ipeleke sehemu. Yule kijana akafika pale ofisini na ile picha. Bosi akamwambia, weka huo mzigo, chukua hii barua peleka sehemu fulani. Basi yule kijana akachukua ile barua akapeleka. Bosi akiwa amekaa pale akaona hii ni picha, akaichukua akaiangalia, akagundua ile picha imechorwa vizuri sana, atapataje kujua nani aliyechora? Basi huwezi amini, yule kijana aliporudi, bosi akamwambia, bwana, hii picha umechora wapi? Mimi nahitaji nikupe picha kesho ukaichore.
kama ulivyochora hii hapa. Huyu walioitengeneza hii picha. Basi ilivyofika kesho yake yule bosi alikuja na picha akampa yule kijana. Baada ya kumpa picha yule kijana, akaipeleka kwa wale wanaochora. Kufika kule, aliyepokea, kumbuka, ni yule rafiki yake, sio yule aliyetokea kumpenda yule mwanamke, kwa sababu yule jamaa kazini hafiki kwa sababu ya mawazo. Kufika yule kijana alivyoiona ile picha akasema ndio yeye. Ile picha iliyoletwa ndio ya yule mwanamke ambaye wao wanamtafuta takriban miezi 6 nyuma. Yule jamaa akasema, wewe unasema ndio yeye, kwani unamjua huyu? Yule jamaa akazuga, yule mchoraji akasema hapana, nimemfananisha na mwanamke ambaye tulishai kusoma naye zamani. Basi huwezi amini yule kijana alivyoondoka, yule mwenzake akafunga duka akaenda nyumbani akamwambia rafiki yake, huyu mwanamke si ndio yule tunaomtafuta? Kuna kijana ambaye nilimchora wiki iliyoisha amekuja na picha ya huyu mwanamke, enda ikawa huyu anaweza kuwa ni mpenzi wake. Yule jamaa hakuamini kwamba ameiona tena sura ya mwanamke aliyekuwa anamtafuta miezi 6 iliyopita. Yule jamaa usiku alikaa chini na kuichora ile picha kama ilivyo. Maana ile picha ilikuwa amevaa kama kitovu unakiona. Aliichora ile picha vizuri. Asubuhi akaenda Kariakoo akanunua frame ya ile picha. Nyuma akaandika ujumbe wa mahusiano ya kimapenzi mzito ambao mwanamke yeyote akisoma barua hiyo ni lazima atakukubali kimapenzi. Jamaa akajieleza siku aliyomuona, tarehe, amemtafuta kwa muda gani. Huwezi amini yule jamaa alivyofunga ile picha, alivyoweka kule nyuma, akafunika na ile ya picha, akampa rafiki yake. Yule jamaa siku ya appointment kaja akachukua ile picha kumpelekea bosi wake. Kumbuka yule bosi, ile picha ni ya yule dada, na huyu bosi anampenda sana yule dada, lakini hajampata, naye yupo kwenye harakati za kufuatilia na kufukuzia. Ina maana sasa penzi la mwanamke mmoja limeingiliwa na tajiri na huyu dogo maskini ambaye ni mchoraji. Safari ya yule bosi kuonana na yule dada ikakaribia. Yule bosi akamwomba yule dada appointment aweze kukutana naye kama rafiki yake, maana bado hajampata. Yule dada akakubali kuitikia wito, akakutana na yule bosi, wakapiga story, akamuonyesha na ile picha akampa. Yule dada akastuka akasema, ni nani amenichora vizuri kiasi hiki? Yule baba akasema, hii ni zawadi ya kwako. Wakaagana, yule baba akambusu yule dada, yule dada akaondoka. Nataka niishie hapa, tukutane tena sehemu ya